Baada ya taarifa ya kufariki kwa mtoto wa Davido na Chioma aliyejulikana kwa jina la Ifeanyi Adeleke, taarifa mpya kufuatia kifo hicho cha mtoto huyo wa kiume wa mwanamuziki huyo Davido ni kwamba watu 8 akiwemo msaidizi wa ndani na mpishi wa Davido wanashikiliwa na jeshi la polisi katika jimbo la Lagos nchini Nigeria kwa ajili ya mahojiano zaidi, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kifo cha mtoto huyo. Ifeanyi Adeleke ambaye ametimiza umri wa miaka 3 Oktoba 20 mwaka huu amefariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuzama kwenye bwawa la kuogelea, yani swimming pool, nyumbani kwao. Pia taarifa inaelezwa wakati wa tukio hilo linatokea, wazazi wake ambao ni Davido na Chioma hawakuwepo nyumbani kwao huko Banana Island. Wanatajwa kuwa walikuwa wameenda mjini Ibadan. Ikumbukwe kwamba Davido anakuwa ni msanii wa pili nchini humo kumpoteza mtoto kwa kuzama kwenye maji ama kufa maji, kwani mwaka 2018 mtoto wa msanii D'banj naye alipoteza maisha katika tukio kama hilo au ambalo linafanana na hilo. So kazi yako ni moja tu wewe, kuendelea kutune on Bongo Digital TV kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa update zote on time. Kazi ni moja tu, uhakikishe umebonyeza alama subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification, bila kusahau kutufollow katika ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV and Voice of Siraji underscore.